Ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Simba, nilifungisha. Ni mwenyekiti wa baraza la wazee la serikali mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile awali nilitambulisha kamati ya nidhamu na kamati ya maadili ya Simba. Wazee wenye hiyo kamati wameniita wakasema, sawa, umetambulisha kamati na tumesimama, lakini tunataka ututaje mmoja mmoja. Utafanyaje? Kamishna mstaafu Suleiman Kova, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club. Umefurahi? Lakini vile vile kamishna mstaafu Charles Kenyela, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Simba Sports Club. Hatuna deni. Ni watu wazito, kwa lazima umtaje kila mmoja in details. Kuwajumuisha tu watu wa kamati ya nidhamu, watu wa kamati ya maadili ni kuwakosea. Kwa hiyo lazima umtaje na lazima watu wajue kwamba Suleiman Kova yuko ukumbini hapa. Kama ambavyo mnafahamu, Simba tumekuwa tukijinasibu na kujitanua kila siku kwenye ugo wa kimataifa, na wiki moja iliyopita tuliwatangazia kwamba tuna ugeni kutoka klabu ya Al HILAL ya Sudan ambao wamekuja kuweka kambi hapa nchini Tanzania wakijiandaa na mechi yao ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wako hapa nchini, tumewapokea tangu wiki iliyopita tukiwafanyia huduma zote muhimu kwa ajili ya kuweka kambi yao, na tukawatafutia mechi tatu nzuri za kirafiki. Tayari wameshacheza mechi moja dhidi ya Namungo, wamesalia na mechi mbili dhidi ya Azam FC tarehe 31 pamoja na Simba Sports Club tarehe 5. Baada ya hapo wataondoka kuelekea Afrika Kusini kwenye mchezo wao. Na niseme tu, uswahiba wetu sisi na Al HILAL haujaanza baada ya kuwatoa wale watu, umeanza muda mrefu kidogo. Ni klabu ambayo ina malengo mapana Afrika, na sisi tukaamua kujihusisha nao ili tuende kusafiri pamoja kwenye safari yetu ya kuvitanua vilabu vyetu. Na wenyewe tumewaalika hapa ukumbini, tuko nao, na nipende kutambua uwepo wa Abdul Muhim Elamin ambaye yeye ni team manager, Mr. Abdulhim. Lakini vile vile yeye ndio mkuu wa msafara wa Al HILAL. Yupo vile vile El Fadil Hussein, yeye ni Ahmed Ally wa Al HILAL. Na mwingine ni Mohamed Abdul Majid. Hao ni kutoka kwenye ngazi ya utawala wa Al HILAL, lakini vile vile wameongozana na kocha wao. Mnamjua? Basi mtajeni nyie. Nani? Nani? Florent Ibenge. Ni kocha mkubwa sana Afrika hii, lakini kila akikanyaga ardhi ya Tanzania na timu yoyote ile lazima tumnyoe. Na tunamshukuru vile vile Florent Ibenge, alituondolea watu kwenye ligi ya mabingwa Afrika wakarudi huko. Ligi ya mabingwa Afrika sio ya kushiriki kila mtu. Florent Ibenge akatuonesha hilo, akaweka moja zito chali wale kule. Mnasemaje? Mnasemaje?
Florent Ibenge, welcome Simba Sports Club. They want to hear from you.
Hello, everybody. It's true, but I try to say something. First of all, I'm really happy to be here, and I'm not happy, I'm proud. I'm proud because I met this team for the first time when I was in Vita Club. And the first time I think we won against Simba 4-1 or 4-0. But now I play some games against Simba after that, and Simba beat me a lot of times. That means that this team is going up. Is going up, and I think next year we are going to play Super 8. That means people work a lot in this team, so I'm proud of you, and I just say really happy to be invited today. Thank you, Chairman. And I just want to wish you, because it's the beginning of the year, an happy new year, good health to all your families, and for the team, the best result as possible. So all the best for the championship and African competition. Thank you very much.
Sasa wewe mtu wa Newala huko, huyu haitwi Flora, anaitwa Florent Ibenge. Hivyo ndio inavyotamkwa jina lake. Flora, hebu jifunze tena.
Flora
Ibenge. Na anakumbuka jinsi ambavyo Simba imemtwanga. Hayo ndio maelezo mengi aliyokuwa anayatoa. Tuendelee.
Asante mwenyekiti. Flora. Basi tu ili mradi aniumbue, umefanikiwa. Bana, huyo ni Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal. Uzuri anatufahamu vizuri wana Simba. Mara kadhaa tumekuwa tukimfunga na kumfunga kocha wa kaliba kama yake haiji bahati mbaya, na kwa sababu sio mara moja, ni zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa. Ni kocha mwenye heshima kubwa, ni kocha ambaye ana wasifu mkubwa Afrika, na ni msimu uliopita tu ametoka kuchukua kikombe cha Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho. Lakini kila akilala akiamka, akikanyaga Benjamin Mkapa, anakula zake za kutosha, anaondoka. Na Waswahili wanasema ukishindwa kushindana naye ungana naye. Ameamua kuungana na sisi. Mr. Florent Ibenge, just welcome. Simba Sports Club fans and members, they really love you very much, and they wish one day You will work with us. So feel at home. Wherever you have a chance, you want to be with us, you just call Mr. Salim and everything will be possible. We will be very happy one day we as a Simba Sports Club, we are going to call you Florent Ibenge, Simba head coach. We are very sure that is your dream and that also is our dream. Just welcome. English imo. Semaji la kazi. Bwana, sasa nimrejeshe Mwenyekiti Murtaza Mangungu mkutano wake kwa ajili ya mipango mingine kuhusiana na mkutano huu. Simba!